Hatutaki tena ma DC kujiingiza na mambo ya uchaguzi. Huyu wa kwenu hapa mnamwita Jua Kali, yule nyumbani kwao Kilombero ni wa Kilombero, niwaambieni, wanamwita mtoto wa laana. Mtoto wa nini? Mtoto wa laana.
Kama sio kweli, mimi sijawahi kuwa laana tangu I'm blessed. Mimi ni mbarikiwa. Nimekuwa diwani nikiwa nne, nimekuwa mbunge nikiwa miaka 29. Nimemaliza chuo 2011, 2012 nikapata kazi, nikapata ajira. 13 nikawa diwani, nikawa 14 nikawa mbunge. Nikiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo mimi I'm blessed. Na blessed ningekuwa siko nina laana au ambao nimelaaniwa, wewe hata leo nisingekuwa sasa, kwa sababu maanake natembea na laana. Na kama navyosema Walatini wana msemo wao, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kama wilaya nzima, jimbo zima la Kilombero likute laana, maanake ni kwamba hata Mungu hawezi kutoa baraka ambazo nazo, angekuwa baraka ameshazitoa. Kwa hiyo hoja kwamba mimi nimelaaniwa, in fact mimi ni kati ya vijana ambao ni pride ya Kilombero. Mimi ni pride na mimi ni mfano wa vijana wengi ambao leo wanatamani kuwa na nafasi hizi za kisiasa. Mimi ni role model wao wengi sana, na nimekuwa nikiwasaidia kwa kuongoza na kuwashauri. Kwa hiyo hicho kitu hakipo. Hoja ya watu walinipigania, walichoma hiki, walichoma kile, ndio maana nikashinda. Ipo hivi, mara nyingi ama mara zote upinzani una brainwash watu, yaani misingi ya kutengeneza upinzani kupata nafasi ni brainwash tu. Yaani kuna kitu kimeingizwa kwenye mioyo ya watu, kwenye hisia za watu, alafu kitu hicho kinaenda kinamjaa mtu, mtu anatenda matendo akifikiri kwamba yuko sahihi, kuna cha msingi anakipigania, kitu ambacho wakati mwingine sio kweli. Kwa hiyo hata ambacho Lissu anakihubiri leo ni yale yale tu, kutaka watu kuwaingizia imani kwamba uchaguzi umeibiwa, uchaguzi haufai, bila nguvu haiwezekani. Na hii no reform yao mwanzo ulikuwa kabla hajaanza ziara ulikuwa unafikiri watakuja mbinu nyingine, kumbe wanatengeneza uasi kwa wananchi kwamba fanyeni hiki, chomeni nyumba, chomeni ofisi, fanyeni vurugu ndio uchaguzi ufanyike. Sisi tulijua labda kuna mbinu zingine wanazifanya za kushawishi ama namna nyingine ambayo haiendani na matendo ya kijinai, lakini kumbe ndio reform ni kuhamasisha watu kufanya jinai. Na niseme huo ndio umekuwa msingi.
Sasa
Hata mimi mwenyewe wakati naanza siasa niko huko au brainwashed, nilikuwa naamini kwamba huwezi kushinda mpaka utokee vurugu, huwezi kushinda mpaka utokee vurugu. Kwa hiyo unakuwa trend hivyo ukiamini kwamba ili ushindi upatikane lazima kuwe na vurugu, lazima nyumba zichomwe, lazima kuwe na hiki, lazima kuwe na hiki, kama eti kushinikiza ndio mshindi atangazwe. Kwa hiyo ni kwamba kama kuna watu wanakuwa program kuamini hivyo kwamba bila hivi haya haiwezekani. Sasa sio mfano.
Hatutaki tena ma DC kujiingiza na mambo ya uchaguzi. Huyu wa kwenu hapa mnamwita Jua Kali, yule nyumbani kwao Kilombero ni wa Kilombero, niwaambieni, wanamwita mtoto wa laana. Mtoto wa nini? Mtoto wa laana. Yule mtoto wa laana alichaguliwa na wananchi wa Kilombero kuwa mbunge wa Chadema. Ili atangazwe mbunge, wananchi walilazimika kuchoma moto mahakama ya wilaya ya Kilombero ili Jua Kali atangazwe mbunge, vinginevyo asingetangazwa. Na CCM akawa mbunge wa Chadema.
Wakamtengenezea kesi kumfuta ubunge. Nikaenda nikakaa karibu miezi 3 na mtetea asinyang'anywe ubunge, tukashinda kesi. Wakamtengenezea kesi ya uongo ya jinai, wakamfunga jela. Huyu mtoto wa laana huyu, huyu DC huyu akafungwa jela miezi 6, akapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Nikaenda mimi kumkatia rufaa, kumtetea mahakamani, tukamtoa gerezani. Halafu miezi michache baadaye akajiunga na CCM. Mtoto wa laana. Wanapopita pita hapa, anapojipitisha pitisha hapa, mwambieni wewe ni mtoto wa laana. Sasa tusiwaruhusu tena watoto wa laana kama yeye wasimamie tena chaguzi zetu. Sasa ndugu zangu, tumesema tunataka mabadiliko. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba wasipokubali kuwaondoa hawa watu wanaohujumu uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nyie watu wa Kirando, kwa msimamo wenu tu, mkikinukisha hapa uchaguzi utafanyika? Utafanyika hapa? Sasa tunahitaji msimamo wa aina hii, tunauhitaji nchi nzima.